Furaha zikatanda ndani ya viwanja vya stendi mjini Ikungi kwa kina mama wajasiriamali na wasafirishaji. Hii ni baada ya mkuu wa wilaya ya Ikungi Mheshimiwa Edward Mpogolo kuzindua banda la kupumzikia abiria na la kina mama wajasiriamali katika stendi ya Ikungi. Mabanda yaliyogharimu fedha za Kitanzania zaidi ya shilingi milioni 3.5 yaliyojengwa kwa ufadhili wa Mheshimiwa Miraji Mtaturu, mbunge wa jimbo la Singida Mashariki, kufuatia kuombwa maturubai na wasafirishaji wa stendi hiyo na kuamua kuwajengea mabanda hayo ya kudumu. Akiongea baada ya kuzindua mabanda hayo, Mpogolo amesema kuna haja ya kuyahifadhi mabanda hayo vizuri, kuyatunza na kuyalinda zaidi.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge na ndugu viongozi na wananchi wote hapa, mniruhusu kabla sijafungua niseme mawili matatu. Kwa kuwa mmeniruhusu, kwa maana mtavumilia najua. Awali ya yote, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana na kutekeleza azma ya mbunge. Mbunge alikuwa na azma yake, leo hii azma ile imetekelezwa. Lakini mbunge tunakushukuru, maana yake tunataka uendelee zaidi na hapo ulipofikia. Lakini pili, napenda kuwashukuru nyote kama mwenyekiti wetu wa chama alivyosema kwamba bila ninyi tusingekuwa tunahutubiana hapa. Ningekuwa na mimi na rafiki yangu Miraji tukakabidhiana tukaishia. Lakini uwepo wenu viongozi na wahusika mmetufanya tuendelee hapa na kuhutubiana. Lakini pia natumia nafasi hii kumpongeza rafiki yangu ndugu yangu Mtaturu kwa uamuzi wake wa kutoa shilingi milioni 3.9 kwa ajili ya ujenzi. Miraji namjua nyumbani kwao, napafahamu mama yake, namfahamu na ndugu yake, ndugu zake na wajua. Hawana utajiri wa kiwango hicho cha kumfanya Miraji Mtaturu atoe milioni 3 kuja kuziweka hapa katikati ya uwanja. Kuna kitu ambacho kinamsukuma kumsababishia kufanya haya, na nimegundua kilichokuwa kinamsukuma ni upendo wake na uchamungu wake kwa watu wake ambao anawaongoza. Mara zote nilikuwa nikipita na mimi hapa kama alivyokuwa anasema, nilikuwa naona mama zangu pale na nilikuwa nanunua ndizi au matunda, wanapigwa na jua. Lakini pia wasafiri tulikuwa tunaenda kwenye mti pale. Lakini Miraji Mtaturu kwenye chama chetu ni miongoni mwa viongozi vijana wazuri sana. Hivyo rafiki yangu nakupongeza, mmempata mbunge mzuri. Mimi sina mashaka, ila naheshimu taratibu za chama changu za namna ya kumpata mwakilishi wa chama. Lakini madamu mimi nasema nampongeza, si ndio? Na ninyi mnafanyaje? Tunyooshe mikono tunaompongeza. Kwani si sisi wenyewe? Sisi si sisi. Sasa sisi kwa sisi ndio sisi kwa sisi. Eti kina mama, mbona mnaniangusha? Nyosheni mikono. Si sisi wenyewe. Na sisi ndio sisi wenyewe. Na yeye si ndio yeye. Tunajikinga mvua, lakini pia tunatumia sehemu ya kupumzika. Wewe unataka urefu mpaka mbinguni? Unataka umkute Mungu? Hata wale waliojenga minara ya nini hawakufika. Hii kwetu sisi inatutosha na ni mwanzo. Mwanzo unakuwa mgumu, lakini baadaye tunapata neema. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie nafasi hii, hadhira hii, kabla ya kuzindua niwaambie Ikungi kati ya wilaya, mimi nimetembea wilaya zote Tanzania na nimetembea majimbo yote Tanzania. Nimelala kila wilaya katika nchi hii. Wilaya ya Ikungi ina neema. Mwenyezi Mungu ameipa neema Ikungi, lakini sisi Ikungi inawezekana tukawa bado hatujaona. Sisi tuna pamba, kuna wilaya nyingine pamba hawana. Sisi tuna mifugo ya kutosha, magharibi kwa mashariki, wote wafugaji wana mifugo. Magharibi kwa mashariki, wote wakulima wazuri. Magharibi kwa mashariki tuna madini, uongo? Magharibi kwa mashariki tunavua samaki, uongo? Sasa umwambie nini Mwenyezi Mungu? Kwa Mungu nampelekea nini?
Ni shukrani